Mungu ni roho inayoongea. Glory to God. So leo chini ya somo hili tuna subtopic ni ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho. Hicho ndio tutakuwa tunaangalia. So unatamani kukua, lazima uwe very sensitive katika mafundisho leo. Maana ni simalizi leo. Chini ya somo la ukuaji wa kiroho simalizi leo. Nitakuwa nikiendelea mpaka tena nikimaliza nikuja na so leo tutaita part 6A. Part 6A kwenye somo la kwa kusikia Mungu. Chini yake ukuaji wa kiroho. So unahitaji kukua. Tulisema muamini yeyote aliyomo kanisani lazima awe na shauku ya kukua. Hapa nikiangalia kuna watumishi, lakini mawazo yenu yamejaa vitu tofauti na neno la Bwana. Mimi naweza kuambia kile Mungu anasema kwa maisha yako, lakini sitakufuatilia, maana ni wewe kuweka bidii hicho kitu ambacho ni wewe uweke bidii kile kimesemwa kipata kufanya nini? Kutimia. Haleluya. Wakati mwingine niliwapea mifano ya watoto hapa. Mtoto mmoja peke yake unaye, lakini anakusumbua akili. Alafu na wewe badala tu kukaa chini ujifunze kwamba sasa na mimi kweli nikiwa kanisa la mahali na nimsungushe mchungaji hivi. Maana mtoto yote ambaye anakuwa msumbufu kuna vitu hapati kwa mzazi. Kweli si kweli? Kuna vitu huwezi pata. Kwa sababu gani? Saa ile mzazi atatoa hata utakuwa karibu. Utakuwa uko kwenye uwepo wa mtu mwingine. Jifunza kuwa mwana mtoto mzuri wa Mungu. Ya Israeli walikuwa na kashingo wamekainua hivi kamekuwa kazito kweli, kangumu. Na wakakufa kweli kweli. Wewe unataka ufe bila ufahamu, bila kuonja uzuri wa neno la Mungu hapa duniani. Unaishi kama unataka kuishi kama mtu mtumwa. We need to pray. Hallelujah. Ndugu amesema hapa Jumamosi kuanzia saa ngapi? Saa 6 mpaka saa 8. Usikuje saa 9. Sasa amesema mpaka saa 6 mpaka saa 8, wewe utakuwa area alafu unakuja saa 6 wamemaliza. Kuja ile masaa uombe. Mtu ambaye anatamani kuomba anatembea na watu ambao wanaomba. Amen. Wa kuinfluence hiyo tabia kuomba. Amen. Glory to God. Kumbuka mwanadamu hakuumbwa ajitegemee. Mwanadamu hakuumbwa ajitegemee. Mimi nimekushaanza mimi. Mwanadamu hakuumbwa ajitegemee. Mwanadamu hakuumbwa ili ajitegemee. Alipewa uhuru ili amchakue Mungu. Uhuru unafanyika kwenye utashi. Umepewa utashi ili umchakue Mungu. Mwanadamu alipoumbwa hakuumbwa ili ajitegemee. Aliumbwa na akapewa sawati ya utashi, mahali ambapo maamuzi inafanyikia ili apate kuchakua Mungu. Jeremiah 10:23. So utaandika haraka kidogo please. Jeremiah 2. Na by the way mimi huwa slow sana kwa kuambia watu wachukue notes. So wakati mwingine kama pia ufanyi hivyo unanishangaza sana. Unajua namna ambavyo nafundisha inafanya naenda slow kwenye notes zangu pia za kufundisha. Fuatilia wahubiri wengine utamsikia anakuambia hata waandika kitu. Yeye anategemea kwamba unaandika. Na anafundisha akienda. Wakati mwingine unaandika hii ameshaenda kwa nyingine na hiyo tena ni ya muhimu. Unashinda utaanzia wapi? Watu ni maelfu. Hata kuinua mkono uko huko nyuma kabisa, utainua mkono saa ngapi kwamba rudia nyuma? Sisi ni jeshi la Bwana, tujifunze. Haleluya. Mwanajeshi ambaye hapatikani kwenye kambi atakuwa trained kweli? Ulizeni OT kwa hapa. Wakati mnaenda soesi, wewe usipopatikana umekula nje. Watu watafanya wakienda huko, wewe unaenda pande hii, si ndio?
Kufanya makosa kwako inakuanga rahisi.
Kufanya makosa itakuwa rahisi kwa sababu haukuwa kambini ama hukuwa kwenye kiwanja cha mazoezi. So hakuna mtu aliyeumbwa ajitegemee. Yeyote anayetaka kujitegemea ako nje ya mpango wa Bwana. Tukasema tumepewa utashi ama uhuru ili tumchakue Mungu. Jeremiah 10:23.
Yeremia 10 mstari wa 23.
Yes.
E Bwana, Najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake,
E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake.
kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nini? Nafsi yake. So mtu anapoumbwa hakuumbwa ili ajitegemee, ili afanye kile anachotaka kufanya. Aliumbwa akawekewa utashi ili amchakue Mungu, afanye machakuzi ya kumchakua Bwana. Hallelujah. Glory to God. So mwanadamu hana mamlaka yake ya maisha, bali anamtegemea Mungu. Mwamini hana mamlaka yake ya maisha, bali anamtegemea Mungu. Mungu ndio umuongoza. Mungu ndio umuongoza. Isaiah 48:17. Isaiah 48:17. Kitabu na Nabii Isaya
Isaya 48 mstari wa 17 sema, Bwana mkombozi wako,
48:17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli.
Mtakatifu wa Israeli.
Ukiomba kusema Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, si dhambi. Hiyo inakaa kabisa sawa. Na mtu yeyote anayeomba katika wakati unaosema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Shida tu ni vile watu huwa wanataja lakini hawajui maana ya Ibrahimu anaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini ukipata ufunuo wa kila ambacho kiko pale ndio utagundua kutaja Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, it's not sin. Hallelujah. Na si vibaya. Kwa sababu Ibrahimu amepewa hati na Bwana, amepewa akano na Bwana. Na hilo akano ndio leo sisi tumesaliwa kutokea kule. Hallelujah. Unasikia tunaitwa watoto wa Ibrahimu kwa sababu tumefuata nyayo zake za imani. Glory to God. So anasemaje?
Anasema Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Asema hivi. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. So Mungu ndiye atufundishaye. So kupata faida hapa si ya biashara tafadhali. Si faida ya mambo yako ya kawaida. Ni faida concerning spiritual things.
Anasema nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Ya kuifuata. So kwenye neno la Mungu tunapata kukua. Haleluya. Tunapata faida kuwatumikia watu wengine, ama watu wengine wanafaidika kupitia sisi. Haleluya. Glory to God. Glory to God. Proverbs chapter 16:25. Kwa haraka tafadhali. Kitabu cha Proverbs. Proverbs ni Mithali. 16:25. 16:25.
16 mstari wa 25 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa
Iko njia ionekanayo kuwa sawa
machoni pa mtu,
machoni pa mtu.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Yes. So mwanadamu akitaka ajitegemee, ajukue afanya maamuzi yake nje ya neno la Mungu, mwisho wake atakutana nini? Anakutana na mauti. Sitaki kufafanua zaidi maana hizi ni mithali, lakini ichukulie hivyo njia ya mtu. Nasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Hallelujah. Glory to God. Kila nataka uone hapa ni kwamba mwanadamu anahitaji afanye maamuzi katika Mungu kuelekea kila ambacho Mungu anaongea kwake. Glory to God. Hallelujah. Proverbs 16 verse 9. Proverbs Mithali 16:9.
Mstari wa 9, kwa moyo wa mtu huifikiri njia yake,
Moyo wa mtu huifikiria njia yake.
bali Bwana huziongoza hatua zake.
Hallelujah. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo. So katika uzao mpya Mungu ametupa sauti yake. Katika uzao mpya Mungu ametupa sauti yake na maongozi yake ndani yetu. Katika uzao mpya Mungu ametupa sauti yake na maongozi yake ndani yetu.
Katika uzao mpya Mungu ametupa sauti yake na maongozi yake ndani yetu. 1 Corinthians chapter 6 verse 17. Katika uzao mpya Mungu ametupa sauti yake na maongozi yake ndani yetu. Sasa sauti ya Mungu iko ndani yetu, hatuitafuti mahali pengine. Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Paulo. Maniseme fungueni Paulo wa kwanza 6:17.
Wakorintho wa kwanza 6
Ya Paulo wa kwanza 6. Mwingine atakwambia Paulo, kwani kitabu cha Paulo kipo?
mstari wa 17.
Yaani nikikwambia fungua kitabu cha Musa, fungua kitabu cha Musa fungua Musa wa kwanza 1:3. Unaanza kuinua shingo. Sasa tena kuna kitabu cha Musa. Na kuna kitabu kinaitwa Musa. Ukisoma kwenye vitabu vya Injili, vitabu vya Musa huwa vinaitwa Musa mwenyewe. Haleluya. Kuna mahali anaitwa Musa. Sasa usipokuwa makini unashindwa Musa aje. Sasa anaitwa Musa wakati ambapo inaongelea maandiko ya Musa. Glory to God. So fungua Paulo wa kwanza 6:17. Yaani nataka ukuwe na ufahamu zaidi. Maana unaweza enda mahali wakasema fungua Paulo wa kwanza 6 6 what? 17. Ukainuka pale umekasirika na hasira mingi, ukasema mchungaji, hakuna kitu kama hicho na hakuna maandiko, hakuna kitabu kama hicho. Mchungaji akakurekebisha ukaaibika mbele ya watu wengi. Akakuthibitishia kwamba hauna ufahamu, kaa chini ujifunze. Amen. Sasa inasemaje?
Nasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Yes. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana roho moja naye. So kama sisi ni roho moja na roho wa Bwana, manake tumepewa sauti yake, tumepewa maongozi ndani yetu. Hiyo ni 1 Corinthians 6:17. John chapter 10, kitabu cha Yohana 10. Na huyu si Yohana Mbatizaji tafadhali. Huyu Yohana si yule Mbatizaji. John chapter 10 verse 9.
Yohana 10
Tujifunze kufungua haraka haraka Biblia zetu. John chapter 10 9. Inasemaje?
mstari wa 9. Sema mimi ndimi mlango.
John 10:9.
Yes.
John 10:9. Oh, mimi niko wapi? Nasemaje?
Mimi ndimi mlango.
Mimi ndimi mlango.
Mtu akiingia na kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Atapata malisho. Yesu anaposema ni mlango, si swala la mlango kama huu. Hauongelei mlango kama huu ambao unafunguka. Maana watu wanafikiria mbinguni kuna mlango. Kama umetenda mema unaenda alafu mlango na kufungukia, wameandika hapa holiness. Tayari Kristo kujiita mlango maanake ni katika unapoamini yeye ndiye anafanyika mlango wa kupokea uzima. Anafanyika kama ndio kikezo, ndio kiini cha sisi kupokea ama kuingia katika uzima. Haleluya. 14 inasemaje? Verse 14.
Mstari wa 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Anaposema mimi ndimi mchungaji mwema, ameweka chini yake wachungaji wa kukuangalia. Maana wengine wakisoma hilo wanasema sasa wanataka wapaki na Yesu wakae kwa nyumba. Hadi Yesu ni mchungaji wangu mwema. Huyo Yesu ameweka wachungaji chini yake ili kwamba wakufundishe kila ambacho yeye anataka wakufundishe. Haleluya. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. So mwamini anafaa, mwamini anamjua Mungu ama amjui? Kulingana na statement anamjua. Lakini waamini wa leo wanamjua Mungu? Wengi hawamjui Bwana. Haleluya. Glory to God. Unajua waamini wa leo ni kama wana wa Israeli jangwani. Shingo ngumu, kichwa ngumu. Huwa wanasema kichwa ngumu tena, shingo ndio ngumu sana. Yaani wanafanya mambo ya ajabu sana. Wanajiita na wanaitwa waamini. Verse 15. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. So Yesu anajiita mchungaji kwa sababu ametoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Ametoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu.
Nataka uwe makini tafadhali. Nimeanza pole pole, lakini niliwaambia kwenye tumefika ndio tunaenda kuangalia vitu ndani ndani. Sasa anajiita mchungaji kwa sababu aliutoa nini? Uhai wake. So Yesu anajiita mchungaji kwa sababu amekuja kutumikia. Mchungaji ni kwa ajili ya kutumikia watu. Kumtumikia Mungu ni kutumikia watu. Glory to God. Na si tu kila watu, ni watu ambao wako ndani ya Kristo. Hallelujah. So muamini ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ama sauti ya mchungaji mwema. Muamini ana uwezo wa kusikia sauti ya mchungaji mwema kulingana na maneno ya Yesu. Muamini ana uwezo wa kusikia sauti ya mchungaji mwema. Tasoma hiyo bado ni John chapter 10 verse 3 na verse 5. John 10:3 na 5.
Yohana 10 mstari wa 3 anasema hivi: Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Bawabu. So Yesu anatujua ama hatujui? Anatujua. Mkeni
Hawata.
hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawa sijui sauti za wageni. Kuonyesha muamini anajua sauti ya mchungaji mwema. Hallelujah. Glory to God. John chapter 15 verse 1 mpaka verse 4. John 15.
Mstari wa kwanza sema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na babangu ndiye mkulima.
Sema, kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa.
uliondoa.
Neno uliondoa ni neno uliinua. Ukiangalia kwa neno la asili pale ni kuliinua, kama vile mtu anafunga nyanya. Nyanya, wapandaji wa nyanya utakuta vijiti vimesimama kwa ile shamba na nyanya zimefungiwa pale ili zipate kuzaa, maana zikilala chini haziwezi zikazaa. Haleluya. Hata zikisaa zikiwa zimelala chini, huoni kwamba nyanya zitaoza, zitaharibika. Haleluya. So anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lisalo ulisafisha ili lisiti kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. So Yesu anajiita mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa yale ambayo nataka kusema ndio nafaa unaandika kwenye chini ya ile verse. Kuna neno uliondoa, ni neno yani sawa na kunyanyua. Neno uliondoa kwa neno la asili pale ni kunyanyua, ni kuinua, ni kusimamisha. Unaekemeza kitu. Ni kuinua juu ama kunyanyua juu. Yaani kila tawi ndani lisilozaa ulinyanyua. Yeyote aliye katika Kristo na asai, Yesu anamsaidia ili apate kuzaa. Glory to God. Msisahau somo chini pale ni ukuaji wa kiroho. So ningetamani uwe makini kwa sababu nitakuwa mwisho wa somo hili vile Mungu ananisaidia nitakuwa nitaomba kwa ajili ya ukuaji wetu wa kiroho. Haleluya. Verses tutakuwa tukiangalia verses mbeleni mwa topic hii ama kwenye kipengele hiki cha ukuaji wa kiroho. So uliondoa ni kulinyanyua juu, yani kila tawi ndani lisilozaa ulinyanyua juu. Lengo la kunyanyua ni ili liweze kuzaa. Lengo la kuinua ni ili lipate kuzaa. So Mungu hawatupi watu ambao hawazai. Waamini ambao hawazai matunda hawatupwi nje, bali Mungu katika kufundishwa watasimama tena. Glory to God. Lazima kama usai na ukai kwenye mafundisho sasa sijui hapo ndio kutakuwa kwaje. Maana Mungu afanye hivyo vitu spiritually. Yaani afanye rohoni rohoni kwamba anakuja anakunyanyua, no.
Ni wewe uendelee kujifunza na kutaka kujua. Mungu anakupa neema, anakupa nafasi ya kujifunza ili upate kuinuka tena. Glory to God. So lengo la kuinua ni ili pate nini? Kusaa. So mpango wa Mungu ni yule anayesaa. Sorry, mpango wa Mungu ni yule asiyesaa asae. Mpango wa Mungu ni yule asiyesaa asae. So kama wewe ni mwamini ambao usai matunda, unahitaji mpango wa Mungu ni ufanye nini? Usae. Haleluya. Usiendelee kukaa kwa kutosaa. Na anayesaa asae zaidi. Haleluya. Anayesaa fanye nini? Asae zaidi. Huo ndio mpango wa Mungu. Yule asiyesaa asae, na anayesaa asae zaidi. Glory to God. So ninarudia tena, kwa makini kwenye somo hili, kwa sababu watu ambao mko hapa mmekuwa vizuri, nitakuwa nikiwaombea mkue zaidi. Haleluya. Na wale ambao hawajakuwa nitakuwa nawaombea wafanye nini? Wakue, wasimame, waanze kuzaa matunda. Glory to God. So Yesu anaonyesha mwamini, anatumia mfano wa tawi. Mwamini Yesu anamuita kama tawi katika mzabibu. Mwamini anaitwa tawi, ambao ni lugha ya picha, ni mfano kuongelea mwamini. Mzabibu ni lugha ya picha kuongelea Kristo. Haleluya. Glory to God. Kuongelea Kristo. So tawi linakaa ndani ya mzabibu. Mwamini anakaa ndani ya Kristo. Mwamini anakaa ndani ya Kristo. Sasa tawi la mzabibu halizai likiwa peke yake. Tawi la mzabibu halizai likiwa peke yake. Huwezi ukajitenga na mafundisho, huwezi ukajitenga na kanisa la mahali, halafu utarajie kwamba utazaa. Nilisema watoto wasipite kwako hapo, maana wanaenda nje na wanaenda kucheza. Wakichukua uji wanarudi wanakaa. Wajifunze kukaa. Hao ndio watakuwa wanasumbua watu kwenye, maana watoto watakaa na wao siku zote. Hao wakiwa si wataenda makanisa mengine huko, maana mwingine hao vijana wataoleka. Kwani ataoleka na anarudi kwetu hapa? Ameoleka kwenye ameenda, anaenda kujiunga kwa kanisa huko, si ndio? Alafu ndio watakuwa wasumbufu wa mchungaji kule. Mpaka mtu anasema angalau huyu mzazi hata hakumfundisha vizuri. Alafu anakuta mzazi alikuwa muamini tena. Sasa wakati mwingine tunakuwa wakali kidogo. Haleluya. Glory to God. Wacha nikwambie, ikifika ni kanisani, tunafaa tukue wakali kwa watoto sana. Hiyo naye si kupembeleza. Hapo ndio Waislamu wanatushindia. Mtoto ananyanyuliwa viboko mpaka atasoma Qurani. Hiyo si kupembeleza. Sisi tumepembeleza zaidi. Haleluya. Sasa mzazi anapeleka mtoto asome madarasa na anasema huyu pika yeye viboko mpaka ashike. Lakini wewe hapa mwalimu wa Sunday school akimjuna kidogo akuja kuambia alichunwa, umefura, unasema sasa kama ni hivyo usiendake kule. Yaani hivyo ndio tunawalea watoto. Hawa wanaitwa Wakristo. Haleluya. Halo. Haleluya. Glory to God. Sasa tawi haliwezi likazaa likiwa nini? Peke yake. Wanajua tawi. Aya. Huu ni mti. Huu ni mti. Tawi ndio lipi? Sema. Ile branch. Good. Maana ukisikia tawi wengine wanafikiria ni ile matawi ile inaangukanga chini. Ile branch, hallelujah. Zinaitwa branches. Hizo ndio usaa, si ndio? So branches ikiwa peke yake zitanyauka. So inahitaji iekemee wapi? Kwa mti wenyewe, si ni kweli? So ni Luka za picha kuongelea waamini katika Kristo. Mtu akijitenga na neno la Mungu, akijitenga na mafundisho, akijitenga na kanisa la mahali, akijitenga na maagizo ya kanisa la mahali, huyu mtu atazaa. So huwezi kaa kwa nyumba ukatarajia kwamba utazaa. Huwezi. Hautaweza kuzaa. So tawi linategemea kila kitu kutoka kwenye mzabibu. Tawi linategemea kila kitu kutoka kwenye mzabibu. Mwamini anamtegemea Yesu 100 kwa 100. Mwamini Akitaka azae lazima amtegemee Mungu 100% bila kuwa na shaka wala hofu. So kwa lugha rahisi, katika uzao mpya tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tusijitegemee. Kwa lugha rahisi, katika uzao mpya ama katika uumbaji mpya tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tusijitegemee, bali tutegemee yeye katika kutenda kwetu. Yesu anaonyesha mwamini kama tawi. Manake mwamini asipokaa katika Kristo Yesu akategemea Kristo kwa kila kitu, hatasalisha. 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 So mwamini anamtegemea Yesu katika kutenda kwake. Glory to God. Hallelujah. Ndio sababu tukapewa Roho Mtakatifu ndani yetu. Hallelujah. Tulipewa Roho, ndio sababu tukapewa Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Hallelujah. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. So ukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema tumuumbie msaidizi. Wasaidizi si wanawake wetu. Yaani hiyo nakataa kwa sauti kubwa sana, kama ndio natoa sauti ndogo lakini naitoa kwa fujo. Wanawake wetu ama nitawahitaji mnisaidie. Wamama wake, very good. Wake, si ndio sababu mna maneno ya kunisaidia hapa. Wake zetu si nini? Maana neno la Mungu haliwezi likaanza mwanzo likakuja kubadilika pale. Maana kuna wengine ambao hawajaoleka nao watakuwa wasaidizi wa kina nani? Na sasa mwanamke naye atakuwa msaidizi wa nani? Na yeye naye nani atakuwa msaidizi wake?
Jina kusaidia, jina msaidizi. Kivyangu naona ulikuwa umeshindwa. So ile mwenye anakuja kukusaidia anajua zaidi ya wewe vile unajua. So mwanamke hawezi kuwa msaidizi wetu juu hajui zaidi wewe.
Yeah. Maana kuna vitu hata hajui kukuliko. Wengine wanaoleka hata kupika chapati hawajui. Tunapika hapa mabu za Afrika na Kenya. Ugali unapika mbichi. Maana hakuna mtu anaingia kwa ndoa anajua. Kwani uko ukiwa nyumbani ulioleka? Si ukiwa hujaingia ndoani, kwenye ndoa yani. Unafika kwa ndoa hata hujui kupembeleza mzee. Unasema unajua hata mimi kwetu mwenyewe sikupembelezwa na wazazi, sasa nitakupembelezaje? Fanyaje? Ha? Kwenu ulikuwa unalala mpaka saa 4 ndio unaamka. Sasa umeingia kwa ndoa, baba mume wako anakwambia saa 12 anakuamsha umpikie chai, umbrush viatu, umwekee maji aende aoge. Margaret, kama uko tayari kaa kwanza, tulia, kaa fanya kazi ya Bwana. Kama hujajipima kabisa ukaona hutafaulu mambo haya, maji hapa anakaa tu anangojea. Yule atatokea huko amwambie ni sawa, utajipanga kweli kweli. Wakati mwanaume anafaa pembelezwe kama mtoto. Unajua mwanaume ni sawa na mtoto uliye sawa. Mwanaume anapembelezwa na maneno mazuri mazuri, pole kwa kazi, mtoe viatu. Mwambie anajua kule umekabiliana na watoto wanakimbia huko nje si vizuri. Mwambie umekabiliana na mambo kule nje, umekwarwa kule nje. Pole sana mume wangu.
Hey, atoke wapi?
Lakini mambo yenye tunayaona leo, ukiingia kwa nyumba mama amefura.
Hey, umetoka wapi?
Ama unaingia tu hivi,
Umerushiwa mtoto.
leta pesa ya saba. Sasa hata sungeacha nikae kwanza. By the way, kama kuna mtu anahitaji mapembelezo zaidi ni mzee. Unajua nyinyi mnajua mama ndio wanafaa wapembelezwe tu peke yao. Unajua mzee anahitaji mama, unajua nyinyi ndio mnasaa.
Mtoto anatoka tumbo la nani? Nani huwa anakaa na mtoto? Nani anajua kupembeleza? Unajua huyo mume wako ni sawa na mtoto. Manzi, nyinyi ndio mna sawa wanaume. Alitoka tumbo la nani? La mama. So mama anajua kupembeleza.
Hatujui kupembeleza kwa sababu hata wao kutupembeleza.